Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kwa namna unavyozungumza unaweza kuona kwamba kwenye benchi la ufundi hasa hawana umoja, yani hawakubaliani kama pamoja, umeelewa eh?
Mm. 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 Mm.
Na inaweza ikawaletea shida kidogo. Kwa mfano ulichokuwa nazungumzia Simba, wote tunajua kwa kutokea kwenye flank huku anapocheza Shabalala na Kapombe, wakati wa kuattack wanakuwa hatari sana, lakini ikipotea mipira inaporudi hakuna setup ya kuwafanya hawa, yani kuwafanya warejee.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kumbuka mara nyingi kama umefuatilia, akienda Shabalala kushoto na Kapombe anaenda vile vile.
Mm.
Ni mara nyingi sana unaona cross za Shabalala zikipita anakutana nazo Kapombe upande wa pili.
Yeah.
Kwa maana yake hao wakicheza counter attack huku nyuma wanakuwa wamepungua, kunakuwa na magepu mengi.
Kwa hiyo namna ya kuadhibia mashimo yao hapo ndo kunakuwa kuna mtihani.
Ndio hata ukiangalia kuna mtihani. Unaangalia mara nyingi hata goli la tatu lile ilikuwa ni counter attack upande wa kulia kule, kapigwa cross, jamaa akakimbia kutoka kushoto akazama ndani akapiga header.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo kama anavyosema Kiemba, wakati game ikiwa labda 2-1 pale, kama nimekuelewa, ibadilike,
Ilibidi plan pale pale ibadilike.
Ilike.
angeingia central defender mwingine. Kwa mfano mtu kama tushaona Simba walifunga goli la pili lile, ni mpira ulirushwa,
La mpira wa kurushwa.
ina maana hawakucheza ule mpira, jamaa akafunga na kwa mguu.
Yeah. Tena ameufunga sio kwa kichwa, yani kwa mguu, ina maana mpaka mpira umeshuka chini.
Mpira umerushwa mpaka unakuja kwenye mguu wa mtu chini.
Umeelewa eh? Kwa hiyo na Kennedy Juma to me angeingia mapema pale, wakawa watatu, si ndio?
Mm. Yeah.
Sasa hapo wangeingia, walikuwa wanacheza kwenda kutafuta kupita.
Kutafuta kupita tu.
Kupita tu, sio matokeo yao ya ushindi yao.
Sio yani matokeo ya jumla ndo ambacho walikuwa wanatafuta.
Walikuwa wanatakiwa kuyatafuta.
Yeah.
Lakini waliamini hawa wamepata la pili, inawezekana wamefluku tu.
Tutawapiga.
Tutachomoa hapa.
Sema na bahati mbaya sana mpira jinsi ulivyo, kwa sababu ni matokeo ya aggregate. Wakati wanafunga goli la pili ndio kilikuwa kipindi kigumu sana kwa Simba, kwa sababu hawa walikuwa wana cha kupoteza, wao washajenga confidence, na huku nani confidence inapotea automatically kwamba hii hawa wanatupiga, wakitupiga goli tumetoka.
Mambo upepo ushabadilika. Afu washajenga confidence.
Sasa bado tena mmefunguka tu.
Mna panic. Mnafunguka.
Mmefunguka kufanya nini?
Kwa hiyo ilibidi kwanza wa relax, wazibe kwanza njia.
Wabane alafu washushe tempa, kwa maana kwamba sisi tuwe tunacheza polepole, hatupungui namba kwenye kujilinda na kwenye kushambulia. Sasa sisi ndo tuwe tunawashambulia kwa kuwajibu.
Okay, timu zote zimetoka. Ingawa Simba anaangukia kwenye kombe la shirikisho, lakini ukitazama kwenye hii hatua ya mwanzo timu zote zimetoka.
Ya zote.
Hii inatupa fundisho gani?
Bado tuko mbali.
Kumbali.
Yaani tuko mbali mbele, tuko mbali nyuma. Maana unajua tuko mbali wapi?
Yaani ni kwamba kwa Simba ndio ambaye alikuwa anaonekana anakwenda kwenye level ambazo sio za kwetu. Lakini kwa hiki ambacho ameanza nacho msimu huu inaonekana amepiga hatua kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Kwa sababu unajua kuna kutolewa halafu ukawa uko na performance bora. Kwa hiyo lakini inaonekana kwamba umetoka kwa sababu haukuwa na bahati.
Lakini inaonekana kabisa umetoka.
Lakini unatoka kwa performance ambayo inatia mashaka. Kwa hiyo inaonyesha kwamba badala ya kupiga hatua mbele amerudi nyuma. Kwa hiyo ni kama vile wale wenzake wamemvuta wamekaa level moja sasa.
Afu nilikuwa naangalia na kingine ni Simba walivyocheza kama kundi, nakumbuka ile 18 19 19 20 akatoka,
Wakatolewa.
Hatua za mwanzo hivi hivi. Tena ile alitoka mwanzoni kabisa ile.
akapigwa na alipigwa na UD Songo.
Narudi Songo. Alikuwa bado anaanzia hatua za mwanzo, alikuwa hajawa mkubwa hivyo wa kusubiri.
Alafu 2021 akacheza tena makundi. 21 22 ameshinda kuingia kwenye makundi.
Ametoka.
Kwa hiyo manake wanaonekana kama kuna nguvu ya ziada inatumika kiasi kwamba uwezo kaendelea nayo ile ile mfululizo.
Wanatumia nguvu kubwa afu hawezi kuifikia nayo mfululizo.
Umeelewa? Tofauti na watu kama kwa mfano unaona wameshatengeneza watu kama Sudan, wale Al Hilal, Al Merrikh, kufuzu wa makundi wao sio, yani sio issue.
Wao inawezekana wakawa wanashindwa kwenda kwenye ubingwa. Nusu finali wameshacheza sana tu wale. Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kufuzu, kwa mfano nilikuwa naangalia msimu kati ya timu 16. Timu 14 zimetoka kwenye mataifa
7.
7.
14 wametoa mbili mbili maana.
Yaani wale
Na ukiangalia
Ambazo zisiongee 16.
waliokuwa na nafasi ya kuipeleka timu 4 na kuwa na 2 kwenye Champions League, zote zao 2 kwenye Champions League zimeingia.
Zimeingia.
zimeingia. Na ukiangalia ni nchi gani? Misri,
Haya, kama kawaida.
Morocco, Tunisia, si ndio? Algeria, si ndio?
Hao ndo maisha yao.
Hao ndio maisha yao. Alafu na South Africa. Kumbuka Afrika Kusini
Afrika Kusini siku hizi kasha nani?
Nao kashabadilika sasa, sio yule wa miaka ile.
alikuwa na timu mbili mwaka jana pia, na mwaka huu kaingiza tena mbili.
Mbili.
Alafu mwingine aliingiza mbili ni Angola. Umeelewa? Na mbaya Angola naye unakumbuka na wenyewe wanaingiaga kuingia kwenye makundi sio issue na wao.
Nao kwa hiyo wana
Umeelewa? Na hata mwaka jana walikuwa na mtu kwenye makundi. Alafu akaingia Horoya ambaye naye ni regular kwenye makundi kutoka Guinea, si ndio?
Kashajiwekea saizi utawala.
Naye kashakuwa nani
Alafu na huyu Galaxy
Galaxy.
Galaxy ndio amepenya kutoka sehemu nyingine.
au ambao wametoka kwa nchi moja moja jitegemea, ni hao wawili. Lakini sasa kwa nini namzungumzia labda mtu kama Horoya? Horoya kwa sababu yeye ni kama Simba, yani umeelewa, ni kama Simba
Yaani jeshi la mtu mmoja.
Kajitengenezea imaya yake fulani na jeshi la mtu mmoja anapambana kwenye nchi yake.
kwenye nchi yake. Yeye amekuwa regular kwenye group stage anaingia, si ndio? Kwa sababu wameshajitengenezea mazingira ya uhakika wa kuingia. Kwa nilikuwa naangalia kikosi cha Simba kilichofungwa na ile walivyoingia kwenye makundi msimu ule wa nyuma ule ambao walifungwa na UD Songo. Kwenye kikosi kilichoanza ile 2019 na 20. Maana tunazungumza ni mwaka mmoja uliopita hivi, si ndio?
Yani ya.
Alikuwa ambao wapo mpaka jana walicheza. Aishi Manula
Shomari.
na Pasco Wawa na Shomari Kapombe walikuwepo hao.
Aisha alikuwepo, Shomari Kapombe alikuwepo.
Umeelewa eh?
Erasto alikuwepo, lakini Erasto alicheza jana.
Erasto ile mechi alicheza. Nazungumzia walioanza jana. Umeelewa eh?
Kwa Boko
Boko hakuwepo.
akuwepo, ile alikuwa ana majeraha ile.
Hakuwepo kabisa ile game ile. Umeona eh? Kwa hiyo walikuwa kina Sheva, kina Gadiel Michael wale ndo walicheza ile game. Kwa hiyo mwaka uliofuata ndakaja Miquissone. Chama alikuwepo. Kama unakumbuka ile mechi Simba alisawazisha dakika 86 hivi, penalti alifunga Erasto Nyoni. Sheva alipigiwa through ball na Chama, Sheva katani akachezewa foul. Tuta. Chama alikuwepo. Na aliyefunga goli siku ile alikuwa Miquissone. Kwa mwaka uliofuata
Goli la Udisongo aliwafunga Simba alikuwa Miquissone.
Alowafunga Simba
mwaka uliofuata ndio Miquissone akaja Simba. Mwaka ni mwaka uliofuata, si ndio?
ya msimu uliofuata.
Ambao ni msimu uliofuata ambao ilikuwa ni 2021.
Msimu uliofuata sasa.
Si ndio eh? Kwa hiyo akacheza Simba akakutana na Chama.
Wakawasha moto wakaenda makundi.
Wakatoka. Kwa hiyo wanaenda kwenye kombe la shirikisho wakajipange waingie kwenye nani?
Walau group stage ili
Kwenye group stage. Lakini kingine ni kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa sikipendi kusema ukweli. Yaani timu ikifanya vizuri fresh, ikifungwa wachezaji yani kama vile wanabebeshwa lawama. Unajua yani kafa kama zile zilizotokea jana zile, ni mwenyekiti wa zamani wa bodi, si mjumbe, ni mwenyekiti wa bodi Mo, sio? It was too early, ilikuwa ni mapema mno kwa position yake kwenda kuandika aliyoandika yale. Kwangu mimi nafikiri haijengi, inazidi kuwabomoa. Si ndio?
Yani Simba haijafika level kwamba haiwezi kufungwa.
Haiwezi kufungwa, kuna mtu kasababisha.
Kila ikifungwa kuna mtu kasababisha timu ifungwe. Jamani.
Ndio hicho sasa inabidi
Na wote tunakuwa kiwanjani tunaangalia kweli.
Vitu vya kawaida.
Haiwezekani.
labda unajua kuna kitu kimoja, ukiwa unaweza kuwa mwekezaji afu mshabiki.
Ni shida hiyo.
Mo ana kitu kimoja, yeye ni mwekezaji ndani ya Simba lakini bado ni mshabiki. Sasa kuna mahala anashindwa kutambua kama yeye ni nani ndani ya Simba, anataka kusema kama mshabiki, unajua.
Tofautisha.
Sasa anaposema kama mshabiki, akiongea watu wanakuja kujaji the position yake.
Kwa position sio kama oya oya mwenzetu.
Sio kama Mwijaku. Hawamjaji kama Mwijaku. Wanamjaji kama huyu ni nani ndani ya Simba, umeelewa? Lakini pengine katika ile hali ya miemko tu na nini pale kajaji kama mshabiki tu, ila kuwaje tunafungwaje na hao tushafungwa mbili kule. Unajua mshabiki anajiuliza maswali mengi.
Sasa wewe shabiki kwa sababu
Ndio nasema sasa, ndio anachosema yule anashindwa kujua wakati huu mimi ni nani ndani ya Simba. Nachozungumza hapa nazungumza kama kinaniuma kama mshabiki, lakini impact itakayoenda huku ni ipi?
kina impact gani?
Ni sawa bana, wewe Shafi una madaraka kwenye nchi, lakini unapenda timu yako.
Sasa kila utachofanya kwenye timu yako watu hawakujaji kama shabiki, wanakujaji kwa madaraka uliokuwa nayo.
Kujaji kwa position, kwa madaraka yako. Sasa hilo ndio kinachosumbua yule. Ana vitu viwili kwa wakati mmoja ambavyo anakuwa navyo ndani ya Simba. Nafikiri hivyo ndio vinavyomtesa.